Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani. Mheshimiwa Bonaventura Desideri Kiswaga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mwanangu, nisikilize kwenye jambo linalohusu Bunda mjini. Mheshimiwa Spika, tuna miradi pale Bunda mjini ambayo ikikamilika ule mradi mkubwa utakuwa na maana. Tunaomba pesa. Mamlaka yetu bado changa, inajikongoja. Nina mkurugenzi mwanamke anachapa kazi sana. Haya yote hatoyafanikisha msipompa pesa. Mheshimiwa Spika, mradi wa kwanza, mradi wa kutibu maji taka wa Butakale ni bilioni 1.7, mmetoa milioni 400. Tunahitaji pesa ili huu mradi ukamilike. Mradi mwingine ni mradi unahitaji bilioni 1.4, ni mradi wa bomba kubwa. Sijui tumeelewana mwanangu, kutoka Migungani hadi Kaswaka kule kwenye tenki mlimani, bilioni 1.4. Na hapa ukitupa tutaondoa aibu ya Bunda ni kuwa watatu kwenye upotevu wa maji, ambayo mradi ule tumetumia asilimia 45 tu. Hiyo 45 ndio inayochangia kwenye kupotea, karibia milioni 700 hasara kwenye upotevu wa maji. Tunaomba bilioni 1.4. Naendelea. Mradi mwingine wa milioni 600, huu ni kupeleka maji chuo cha Kisango, kusambaza mabomba kilomita 7, milioni 600. Tunahitaji huu mradi wa maji yapatikane. Mradi mwingine ni Balili Kunzugu, milioni 733. Tunaomba hizo pesa wananchi wa jimbo la Bunda mjini kwenye kata zote 14 wapate maji safi na salama. Umenisikiliza mwanangu, naendelea. Mheshimiwa Spika, tatizo la upotevu wa maji nchi hii limekuwa kubwa sana. Lazima mfanye utafiti wa kutosha, lazima tujue kiini. Nilikuwa napitia ripoti ya CAG hapa. Kwenye mamlaka 12 upotevu wa maji bilioni 9.9. Haiwezekani. Kwenye mita za ujazo milioni 8,700,000 maji yanamwagika tu, ambazo hizi hasara tungezishughulikia leo hii bilioni 9 tungesambaza maji, miradi ya maji kwenye majimbo mangapi? Lazima tugundue tatizo la upotevu wa maji. Kama watu wanajiunganisha kiholela, kama uzembe, kama miundombinu imechakaa, lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha tunakomboa hizi pesa ambazo zinapotea bila sababu. Na EWURA wametoa kiwango cha upotevu wa maji, imezidi na endelea kuzidi. Hili lazima ulifanyie utafiti wa kina ili tuache nani maji kupotea kabla hajamfikia mtumiaji wa mwisho. Na nitoe mfano. Mamlaka ya Rombo maji yaliyopotea hasara bilioni 5. Handeni bilioni 2.1. Mamlaka ya mji wa Bunda milioni 788. Maswa milioni 666. Turiani milioni 648. Hizi halmashauri chache tu nimetolea mfano. Mambo kama haya hatuwezi kuyavumilia. Unapewa bajeti ndogo, lakini lazima wataalamu wafanye kazi kuangalia kutatua chanzo cha upotevu wa maji. Na ni aibu kuzungumzia tunapunguza bajeti kwenye Wizara ya Maji. Kweli? Kweli? Zaidi ya bilioni 100, alafu tunataka tatizo la maji liishe. Sina shaka na uwezo wako wewe na watendaji wako. Tunataka pesa itoke ili wananchi wa mama wa nchi hii tuwatue ndoo maji kichwani. Hatuwezi kuwatua ndoo maji kichwani kwa kupunguza bajeti ya maji. Tunataka tuongeze bajeti ya maji ili wamama waondokane na usumbufu wa kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Sasa mwaka jana nilizungumza hapa kuhusiana na taasisi za serikali kutumia maji hawalipi. Akasimama waziri wa fedha akasema ametoa maelekezo watalipa. Leo Mheshimiwa Spika, taasisi za serikali zinadaiwa bilioni 26. Wananchi wa kawaida kule wakitumia maji wanakatiwa. Kwa nini msiwakatie? Waheshimiwa wabunge, nisikilizeni. JWTZ wanadaiwa bilioni 12. Yaani wanatumia mpaka bilioni 12 hawalipi. Mheshimiwa Spika, magereza bilioni 6, polisi bilioni 5 na milioni 374, serikali za mitaa bilioni 1.5, hospitali za mikoa milioni 600.
Zitaanzishaje miradi mingine? Nyie mnatumia maji hamlipi. Mwaka jana mmejikomiti hapa. Juzi kule Mbweni kuna mtu tu alichimba mitaro, mabomba yakakatika. DAWASA wakaja wakarekebisha. Ndio hizi hela mkiwalipa wanafanya hayo. Leo mamlaka zinashinda kujiendesha, mmekalia bilioni 26 zao, mnatumia maji ya kupika chai ofisini. Watu huko wanaoga. Kweli? Kweli hivi mnadhania ni hapa si tuseme vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatumia maji ya lipi? Waziri wa fedha yupo, mawaziri wote mko hapa, alafu wananchi wanakatiwa maji kiholela huko wakitumia maji. Na wepesi kwenda kudai bili, alafu mnataka Aweso wafanye nini? Mna bilioni 26 zake, mnampunguzia bajeti, alafu hiyo ndoto ya kumtua mama ndoo kichwani inatoka wapi? Lipeni madeni. Yaani huku wizara ya maji mdaiwe, wafanyakazi walia kikokotoo, walimu wanalalamika, tutaendaje? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.